Naam, serikali imeridhia rasmi utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Kabale wilayani Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga hapa nchini. Uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika leo Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa ya kuridhiwa rasmi kwa mradi huo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyesema ujenzi wa mradi huo utakaoanza wakati wowote kuanzia sasa unatarajiwa kukamilika mwaka 2020.
Bomba hili litakuwa na uwezo wa kusafirisha jumla mapipa 200,000 kwa siku, na kila pipa litaweza kuliingizia taifa letu jumla dola 12.2 hapa ndani nchini. Na bomba hili litaleta tija kwa Tanzania kwa sababu tumeanza kupata maombi na nchi jirani za Kongo, Sudani Kusini ili ziweze kutumia bomba hili kusafirisha mafuta kupitia bandari ya Tanga. Ndugu wa Tanzania, faida ambazo tutazipata kupitia bomba hili, moja, tutapata ajira ya kutosha, tutakuwa na ajira wakati wa ujenzi wenyewe wa vijana zaidi ya 15,000, lakini baada ya ujenzi kutakuwa na waajiriwa zaidi ya 2,000 ambao watashiriki kwenye ujenzi, kwenye uendeshaji wa bomba hili. Lakini pia bomba hili litatuongezea mapato kwenye serikali yetu Tanzania. Tatu, tutakuwa na kuongezekaji wa uwekezaji nchini ambao watahitaji kuwekeza katika sekta mbalimbali kupitia bomba hilo, lakini pia zitachochea sana shughuli za ukuzaji wa uchumi wetu nchini. Na shughuli za ujenzi wa bomba hili zimeanza katika hatua mbalimbali. Wakati wote tutakuja kuwapa taarifa ya kuanza kwa shughuli hiyo.
Amesema ujenzi wa bomba hilo unatarajiwa kugharimu dola za Marekani bilioni 3.5, ambapo kati yake dola bilioni 3 zitatumika kujenga bomba upande wa Tanzania. Mradi huo mkubwa utatekelezwa kwa ubia wa ujenzi na uendeshaji wa kushirikisha kampuni za Total ya Ufaransa, CNOOC ya China, Tullow ya Uingereza na serikali za Tanzania na Uganda.